Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naomba niseme asante kwa mwana HAS_BILLION. Asante kwa kunifanya nikusogezee hii story ambayo imenifikia dakika chache tu ambazo zimepita, ambapo inabidi pia niseme asante kwa mrembo wangu Wema Isaac Sepetu kwa kunifanya niweze kuisogeza hii story kwa wana HAS_BILLION ambao wana kiu ya kuweza kuipata story kutoka kwangu. By the way, big up pia ziende kwa wamiliki wa Instagram ambao wamekuwa wakitupa airtime ya kuweza kusogeza hizi story, kwani bila kuwepo Instagram hakuna story kama hizi ambazo nimezipata kutoka kwa mrembo wangu Wema Isaac Sepetu. E bwana, Wema ametangaza kwenda tena kwa mara nyingine kufanya SURGERY na lengo likiwa ni kufanana na KIM KARDASHIAN. Hii story iko na ujazo wote kamili, lakini kabla sijakupeleka kwenye story kamili, ikiwa ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kuweza kututembelea hapa HBTV, mimi naitwa HAS_BILLION. Hakikisha kwamba umesubscribe na umebonyeza pia alama ya kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kuipokea story hii in detail. Na cha kufanya, hebu tujoin kwa pamoja, then tuende kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa yule ambaye amekuwa na ukaribu na mimi, nadhani tayari umeshapata story nyingi sana kuhusiana na mrembo Wema Isaac Sepetu, kwa sababu nimekuwa nikikusogezea kila update ambayo nakuwa nimeipata ili kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wangu wa kwanza kuweza kuipokea story yoyote ambayo Wema anakuwa ameitoa. Lakini pia kwa wale ambao labda huenda ni kwa mara ya kwanza maybe wanatutembelea ndani ya HBTV, nikwambie tu asante kwa kuwa sehemu ya familia ya HAS_BILLION, lakini pia asante kwa kututembelea kwa sababu haujakosea kabisa, uko sehemu sahihi ya kuweza kujipatia story ambazo zinakuwa zina text zaidi over this nation. Sasa unaambiwa Wema Isaac Sepetu kulikuwa kuna skendo nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea mitandaoni ya kwamba oh, Wema amefanya SURGERY, oh, Wema amekata utumbo, mara oh, Wema Isaac Sepetu alikuwa hapendi kuwa chibonge wewe. Lakini tambua kwamba kuna warembo wengi sana ambao wanapendeza na ubonge wao. Of course pia nina mrembo wangu ambaye huwa na appreciate sana muonekano wake kulingana na namna ambavyo amejaliwa, na itoshe mpaka jana Skibi ananiambia kwamba HAS_BILLION, you know Tanzania is getting beautiful women more than how you think, and we just love people who are like a little bit, you know. Aliongea vitu vingi sana Skibi jana mara baada ya kuweza kupiga naye story. Nadhani kwa wewe ambaye hujaiona hiyo story, basi takujia kupitia hapa hapa HBTV. Hakikisha tu unakuwa mwanafamilia ya HAS_BILLION. Sasa Wema bwana huwa anaendesha kipindi chake cha mapishi, na nadhani pia wewe ni sehemu ya watu ambao umekuwa ukifuatilia kipindi chake cha mapishi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mrembo huyu anajitahidi kuleta sana vitu classic na anavileta kwa kuhusiana na watu ambao pia ni maarufu, na sio tu watu maarufu bali watu ambao wamejaliwa kuwa na uwezo wa hali ya juu, na of course imekuwa ni kwa namna kama hiyo. Mimi nimekuwa sehemu ya watu ambao pia nimekuwa nikusogeza hizo update pale ambapo ninakuwa nimezipata. Sasa update ambayo imefanya watu wengi kuweza kushangaa ni hii ambayo Wema Isaac Sepetu ametangaza ya kwamba ataenda tena kuweza kufanya SURGERY. Bwana, kwenye hii video nitahakikisha pia umesikia kile ambacho Wema alikuwa anakiongea. By the way, ni muda mfupi tu ambao umepita, masaa machache ambayo yamepita. Mwanzoni niliiona nikasema inabidi kwanza nifuatilie kuweza kufahamu KIM KARDASHIAN huyu mrembo yukoje na ana nini pia kwa ajili ya mwana HAS_BILLION kuweza kuipata story ambayo imekamilika barabara. Sasa nimepata nafasi kwanza kuweza kumfuatilia KIM KARDASHIAN ili kuweza kumfahamu. E bwana, KIM KARDASHIAN ni mrembo ambaye ameolewa na ni mrembo halali kabisa wa Kanye West. Kama mnafahamu, Kanye West ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri duniani kote na ni miongoni pia mwa watu ambao of course nadhani ni maarufu kuliko maelezo, kama sehemu ya wanamuziki, kama sehemu ya ma CEO, kama sehemu ya matajiri na kama sehemu ya watu ambao wana deserve kila neno ambalo inabidi mimi niweze kulisogeza kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Sasa kwenye mtandao wa kijamii, namna ambavyo nilikuwa nafuatilia, nikagoogle sana, yani sana sana sana, lakini pia nikapata airtime ya kuweza kupita kwenye mitandao kama Instagram sana sana, nikasearch sana, nimefanikiwa kuweza kukutana na jina la KIM KARDASHIAN, ambapo kwenye akaunti ya Instagram amemheshimisha mme wake kipenzi. Badala ya kujiita KIM KARDASHIAN, hakuishia pale, anajiita Kim Kardashian West, na tunafahamu ya kwamba West ni jina la mme wake ambaye ni Kanye West. Kwa hiyo hilo ndio jina ambalo anaitumia kwenye mtandao wa Instagram, ambapo ameamua kumheshimisha Kanye West. Lakini pia KIM KARDASHIAN ameenda level nyingine kabisa, mimi naita another level, kwa sababu unaambiwa ni mtu pekee ambaye amefanikiwa kuwa na followers wengi, sijawahi pata ona jambo kama hii. Lakini kwa sababu najua ninafanya kazi na watu wangu pia, nitahakikisha nimewaulizia in detail. Lakini kiukweli kabisa huyu mrembo amefanikiwa kuwa na followers wengi kuliko kawaida. KIM KARDASHIAN ana followers wapatao milioni 189. Yani hapa sizungumzii K mtu wangu, nazungumzia milioni 189 kwenye mtandao wa Instagram ambao yeye wamemfollow. Na unaambiwa pia KIM KARDASHIAN, of course, nimejaribu kuweza kutazama picha zake kadhaa. Oh, this woman is gorgeous. Amejitahidi sana. Ninaweza nikasema ni miongoni mwa warembo ambao nimefanikiwa kuona wana miili midogo, lakini pia wana miili ambayo huenda haiendani na miaka yao, lakini pia haiendani na idadi ya watoto ambao wanao. Anakumbuka Miss Billion alishawahi kunisogezea historia akaniambia KIM KARDASHIAN ana watoto wengi, sio wawili na sio watatu. Ana watoto wengi, yani amefanikiwa kuwa na watoto ambao kikweli kabisa kwa mrembo kama huyu kuweza kuwa na idadi kubwa ya watoto kama hawa huwaga sio rahisi, lakini amefanikiwa kuwa na watoto wengi na anazidi kumaintain pia muonekano kwa namna moja ama nyingine. Sasa Wema anatamani kuja kuwa kama KIM KARDASHIAN, na Wema anatamani kuja kuwa sehemu ya watu ambao watafanya SURGERY kwa mara nyingine ili aweze aterete kufanania na KIM KARDASHIAN. Mimi nikasema hii ni story ambayo inafaa kabisa kuisogeza kwa mwana HAS_BILLION na kumfanya pia aweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea kwa social media platforms. Wema ametangaza kuweza kuja tena na SURGERY nyingine ambayo huenda itamfananisha na KIM KARDASHIAN. Mimi yangu kazi ilikuwa ni kusogezea mwana HAS_BILLION bwana Wema. Nikipata time ya kuweza kukutana na wewe lazima nikutandike ile swali. Kwa nini KIM KARDASHIAN? Kwa nini ufanye SURGERY? Kwa sababu mwili wako tayari unajitosheleza, kama ni wembamba unao. Ama unafanya SURGERY ya nini? Ya pua, ya vidole, ya sura. Okay, nikipata hii nitamsogezea mwana HAS_BILLION in detail pia. Lakini mwana HAS_BILLION, ikiwa ndo kwanza umetutembelea, hakikisha tu kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili usije ukapitwa na habari kama hii masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Asante, nikutakia time njema, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.